Media TV. Siku zote tunazidi kawaida, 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 kawaida.
Leo tarehe 16 tumepata heshima ya kutumwa na Daktari Samia kwenda nchini Morocco kupokea na kutimiza ndoto ya wapenzi wa mpira wa miguu sio tu Afrika bali duniani, kijiti cha maandalizi ya AFCON 2027. Kwa utamaduni uliopo, nchi inayoandaa mashindano yanayofuata baada ya kuhitimishwa mashindano yaliyopo hupewa nafasi ya kukabidhiwa na kuanza maandalizi ya mchuano wa 2027 AFCON kama ambavyo Watanzania wengi mnafahamu. Mheshimiwa Daktari Samia amedhamiria kwa dhati na kwa nguvu zake zote kuiweka ramani ya Tanzania katika ramani ya dunia kwenye michezo yote iliyoko duniani. Maelekezo yake mimi pamoja na katibu mkuu na ujumbe tulioambatana nao, wengine tayari wameshaingia kwenye checkpoint, wanaendelea na utaratibu wa kuingia kwenye ndege, ni kwamba twende nchini Morocco tukafanye mambo matatu yafuatayo. La kwanza, ametupatia barua mahususi au ujumbe mahususi wa kumpelekea rais wa shirikisho la Afrika la mpira wetu ndugu yetu Motsepe. Ujumbe huo mzito ambao Daktari Samia anampatia rais wa CAF kutokana na kazi nzuri ambayo shirikisho hili lilitambua aliyoifanya Daktari Samia ya kuwekeza katika michezo na kufika hatua ya kumpa tuzo kama rais bora aliyefanya kazi nzuri ya kuinua spoti ndani ya nchi yetu ya Tanzania kwa hela nyingi za hamasa, lakini pia kwa kujenga miundombinu. Kazi ya pili ambayo Daktari Samia ametuma, anasema kwa kuwa Morocco mliocheza nao na Taifa Stars ikaonyesha ushindani wa hali ya juu, basi katazameni na kujifunza mbinu zote walizonazo kuhakikisha kwamba Tanzania 2027 Taifa Stars kama sio kucheza fainali basi kombe linabaki hapa Tanzania. Maelekezo hayo yametupelekea sisi kuambatana na wataalamu mbalimbali ambao wengine tayari wako nchini Morocco wakijifunza mambo mbalimbali, lakini pia na sisi tukiendelea kwenda kuona mbinu zao walizotumia kuifanya timu yao ya Morocco kuendelea kushika hatamu na kuingia kwenye fainali ili Taifa Stars iendelee kuvunja rekodi kama ambavyo imekuwa kawaida yake. Jambo la tatu ambalo Daktari Samia ametaka, Morocco sasa hivi kwa Afrika ndio nchi inayoongoza kwa utalii. Mtakumbuka kwamba Egypt ilikuwa namba moja, sasa Morocco ni namba moja, ina watalii wengi zaidi ya milioni 15. Kupitia michezo Morocco imeshika namba moja. Daktari Samia anataka kupitia michezo Tanzania ishike namba moja kwa kuwa inazo fursa nyingi zaidi kuliko nchi yoyote ya Afrika. Nikisema hivyo na maana gani? Tutakuwa na watu wanaoenda kuangalia standard za hoteli zao. Kutakuwa na watu wanaoangalia huduma za usafiri. Kutakuwa na watu wanaofuatilia habari ya vyakula. Kutakuwa na watu wanaofuatilia mambo ya utalii kuhakikisha kwamba AFCON 2027 inaacha historia njema ya Watanzania kwa kuimarisha uchumi wao. Nimalizie kwa kusema ni ndoto ya Daktari Samia kila Mtanzania aliyoko nje ya Tanzania, kwa lugha nyepesi mwana diaspora ambaye anayo fursa yoyote ile ya kusaidia na kuisapoti wizara yetu, milango yetu sisi iko wazi, mimi na katibu mkuu pamoja na naibu waziri pamoja na entire team ya wizara yetu kuhakikisha kwamba tunashirikiana nayo. Watanzania niwaambie tu, maandalizi ya AFCON 2027 Tanzania yanaanza tarehe 19. 18 tunakabidhiwa kijiti, 19 tunaanza kazi. Na kama unafikiri utani, mwaka huu mtacheza mpaka kwenye familia, yani mpaka familia itakuwa na mchezo wake. Daktari Samia kwa umakini wake na umahiri wake na shauku yake ya kutaka kuona mpira wa Tanzania unakaa kwenye ramani ya dunia, ametupa ujumbe maalumu wa kumpelekea rais wa shirikisho la Afrika ndugu yetu Motsepe, kuona kwamba ujumbe wake huu unafika sawa sawa matamanio ya ukuaji wa mpira wa Tanzania.
Nimeona ni vyema muone ili mjue kwamba mimi na katibu mkuu tumebeba ujumbe huu kwa niaba ya taifa la Tanzania kuhakikisha kwamba Tanzania inakaa kwenye ramani ya dunia. Watanzania tunajuana. Ukisema kuna ujumbe anasema katunga maneno. Ujumbe wenyewe ni huu. Umetoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumpelekea Rais wa Shirikisho la Afrika wa mpira wa miguu. Lengo kubwa la Daktari Samia, anataka kila utaalamu, kila mbinu, kila uzoefu na kila miundombinu iliyotengenezwa Afrika ya michezo ihamie hapa Tanzania ili kuhakikisha vijana wengi zaidi wanapata ajira na mnyororo wake unakuza uchumi wa Tanzania. Nimesema pale mwanzo ya kwamba Morocco sasa hivi imechukua namba 1 kwa utalii Afrika. Moja ya jambo lilofanya Morocco kuchukua namba 1 kwa utalii Afrika ni michezo. Tunao mchango mkubwa wa kutengeneza ajira za Watanzania, lakini pia tunao mchango mkubwa wa kukuza uchumi wa taifa letu la Tanzania.
Kupata taarifa zetu, subscribe chaneli yetu ambayo ipo YouTube na ubonyeze kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Nenda YouTube sasa hivi, andika Jongo Media TV au nenda Instagram yetu, kwenye bio kuna linki ambayo itakupeleka moja kwa moja YouTube. Asante kwa kutazama Jongo Media TV.
Jongo Media TV, siku zote tunazidi kawaida, kawaida, kawaida.